Habari za michezo. Leo tunazungumzia mchezo uliobaki kwenye historia ya soka duniani, mchezo uliogeuka vita uwanjani badala ya burudani. Ni mchezo kati ya Ureno dhidi ya Uholanzi kwenye Kombe la Dunia mwaka 2006 ambao mpaka leo unajulikana kama The Battle of Nuremberg. Mchezo huu ulichezwa Juni 25, 2006, ulikuwa wa hatua ya mtoano, yaani raundi ya 16 bora. Mashabiki walitarajia burudani ya soka safi kutoka kwa nyota wakubwa kama Cristiano Ronaldo, Luis Figo, Deco na upande wa Uholanzi kulikuwa na wachezaji hatari kama Arjen Robben na wengineo, lakini badala ya kuona kandanda ya kiwango cha juu uwanjani, uwanja uligeuka kuwa wa makonde, matusi na rafu mbaya. Kipenga kilipulizwa tu, mchezo ulianza kwa kasi sana, lakini ndani ya dakika chache tu refa wa mchezo Valentin Ivanov kutoka Urusi alianza kutoa kadi. Kila dakika mashambulizi ya nguvu, makosa makusudi na malumbano yalizidi kushika kasi. Katika kipindi cha kwanza pekee tayari kulikuwa na wachezaji waliokuwa wanabishana, wengine wakipewa kadi za njano. Hali ikawa ngumu zaidi baada ya Ronaldo kujeruhiwa na kuondoka mapema uwanjani kutokana na rafu kali. Kufika dakika ya mwisho wa mchezo, refa alikuwa tayari ameshatoa kadi nyekundu 4 na njano 16, jumla ya kadi 20 katika mchezo mmoja. Hii ni rekodi kubwa sana katika historia ya Kombe la Dunia. Kila baada ya dakika chache, mashabiki walishuhudia aidha refa akinyanyua njano au nyekundu. Hali ilikuwa ya aibu kiasi kwamba kocha wa FIFA Joseph Blatter alilalamika wazi wazi akisema refa alishindwa kudhibiti mchezo. Lakini kumbuka hii mechi bado Ureno waliibuka na ushindi wa bao 1-0. Bao hilo lilifungwa na Maniche na hivyo kuweza kuendelea na hatua inayofuata ya robo fainali. Lakini kilichokumbukwa zaidi sio bao hilo, bali vurugu na kadi zilizotokea kwa mchezo huo, kadi zisizoisha. Tangu siku hiyo mchezo huo unakumbukwa kama mechi yenye kadi nyingi zaidi katika historia ya Kombe la Dunia. Hadi leo mashabiki hutaja kama mfano wa jinsi mchezo wa soka unavyoweza kupoteza ladha yake endapo nidhamu haidumishwi. Huu ndio ulikuwa Battle ya Nuremberg, mchezo wa kihistoria uliosalia kwenye kumbukumbu za mpira wa miguu milele. Aliyekuwa na kusimulia historia hii ni mimi The Lil Lucas. Tukutane tena wakati mwingine, muwe na nyakati njema.